Now, the government will soon reopen Garissa University College that was attacked by Al-Shabaab militants 8 months ago, killing at least 145 people. Deputy President William Ruto says education stakeholders and management of the university will meet in 2 weeks' time to decide when to reopen the university. But Ruto says this will happen only after the ongoing projects at the university, including building a police post, are completed in order to create conducive learning environment.
Mimi nataka niseme shukrani kwa viongozi wa Kaskazini Mashariki. Tuliketi chini na wao, wao wenyewe wakasema hii shida ya kukosekana kwa usalama Northeastern, sisi kama viongozi ndio tutachukua nafasi ya mbele kuongea na watu wetu, kupanga na watu wetu vile kutakuwa na amani Northeastern. Na hatuwezi kukubali ya kwamba Garissa University ifungwe ndio wale walipangia ifungwe magaidi wafaulu. We will not agree. Hii chuo tutaifungua kama serikali. Watoto wa Northeastern na watoto wa Kenya wapate kusoma hapa kwa sababu Garissa ni Kenya.